Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'du. Ndugu zangu katika iman, leo tutakumbushana biidhnillahi tabaraka wa taala kunako aya kadhaa ambazo zinapatikana katika Suratul Hashri. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kuhusiana na siku ya mwisho na maandalizi ya mwanadamu kunako siku hiyo. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha, mcheni Allah, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah kuna maana pana sana. Wanawachuoni wametafsiri na masahaba wametafsiri kwa tafsiri na kwa maana tofauti, lakini moja katika maana zake kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kushikamana na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutaka uyafanye, amekutaka ushikamane nayo, na kujiepusha na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutaka ujiepushe nayo. Yote ambayo hayafai tunatakiwa kuachana nayo, na yote ambayo yanafaa tunatakiwa kushikamana nayo. Hii ndiyo maana halisi ya uchamungu na ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah anatueleza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullah, mcheni Allah tabaraka wa taala. Waltandhuru nafsu an-nafsu waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad, na hii nafsi itazame kile ambacho imekitanguliza kwa Allah kwa ajili ya kesho. Alghad bimaana yaum alqiyama, imekuja neno kesho likimaanisha siku ya Kiyama. Na mshairi mmoja anasema wa inna ghadan linnadhirina qaribun. Kwa hiyo Waarabu walizoea kusema ghada kwa maana kesho, kwa kumaanisha kwamba yaum alqiyama. Allah akasema waltandhuru nafsu ma qaddamat lighadi, na nafsi itazame kile ilichokitanguliza kwa ajili ya kesho. Nafsi kwa maana mtu mwenyewe angalie matendo ambayo anayoyafanya atakayomsaidia siku ya kesho Kiyama, mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wattaqullah, Allah akaendelea kusema mcheni Allah, na hii ni takriran, Allah anarudia neno la kumcha Allah tabaraka wa taala. Haimaanishi ya kwamba masahaba waliokuwa wakiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kwamba walikuwa hawamchi Allah, la, isipokuwa hii takriran inamaanisha kwamba ad-dawam wal-iltizam au wal-luzum, mtu wadumu, endeleeni kudumu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi masahaba, ewe Mtume, dumu katika kumcha Allah, na wema watakaokuja na umma wako waendelee kudumu katika kumcha Allah subhanahu wa taala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye habari kwa yote ambayo mnayoyafanya. Kwa hiyo yale ambayo tunayafanya tutambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana habari nayo, anayafahamu. Usifanye mambo yako kwa kujificha ukifikiri ya kwamba Allah hakuoni. Hapana. Usifanye mambo yako kwa kutaka watu wasikuone ukafikiri ya kwamba Allah hatambui. Khabirun bima ta'malun, Allah anatambua yote ambayo mnayoyafanya. Kisha Allah baada ya kuzungumza hivyo, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, akasema wala takunu kalladhina nasullah, msiwe kama wale ambao wamemsahau Allah. Wamemsahau Allah vipi? Hawamkumbuki Allah, hawatekelezi yaliyokuwa mema, hawatekelezi yaliyokuwa mazuri, bali wao ni kufanya maovu na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Allah anatutahadharisha ummati Muhammad, wala takunu kalladhina nasullah, msiwe kama wale ambao walimsahau Allah, waliacha kufuata maamrisho ya Allah. Kilichotokea ni nini? Faansahum anfusahum, kisha Allah akazisahaulisha nafsi zao, wakawa na wenyewe si wenye kukumbuka hata yanayofungamana na maisha yao. Tukimsahau Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatusahaulisha hata yale yanayofungamana na maisha yetu, yale mazuri kwa ajili ya maisha yetu pia tutayasahau, tutakuwa hatuna kumbukumbu nzuri. Kumbe ili uwe na kumbukumbu nzuri, uweze kupanga ratiba zako vizuri, uweze kupanga maisha yako vizuri, lazima umkumbuke Allah tabaraka wa taala bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza maamrisho yake, wajitinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Allah anatuambia tusiwe kama wale waliomsahalia huko, ummati zilizotangulia walimsahau Allah. Walipomsahau Allah, faansahum anfusahum, Allah naye Akazisahaulisha nafsi zao, wakawa si wenye kumkumbuka Allah na pia wakawa si wenye kukumbuka hata yale mazuri ya maisha yao. Kisha Allah akasema watu hao ulaika humul fasiqun, hao ni watu wabaya, ni watu waovu, ni watu washari. Alfasiqun kwa maana ni watu waliopata hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ulaika humul fasiqun. Subhanallah, tusiwe katika kundi kama hili, tusiwe katika kundi ambalo ni watu waovu, watu washari. Ulaika humul fasiqun. Allah sema la yastawi, hawawi sawa ashabu nnari wa ashabu ljanna, hawawi sawa watu wa nari, watu wa motoni, wa ashabu ljanna, na watu wa peponi. Hawawezi kulingana hata kidogo, hawawezi kuwa pamoja. Hawa wataingia sehemu mbaya, watu wa motoni, na hawa ambao walishikamana na maamrisho ya Allah wataingia katika janna, sehemu nzuri. Kisha Allah akasema ashabul jannati humul faizun, watu wa janna, watu wa peponi, watu wa sehemu za kheri, hao ndio waliofaulu. Hapa tunajifunza ya kwamba ndugu zangu, kufaulu ambako ni kuzuri. Ukisikia mtu kafaulu, ni mtu ambaye amekwisha ondoka katika dunia hii, kisha ondoka duniani, kafaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala, kaingia katika janna, kapata janna ambayo Allah subhanahu wa taala amemwahidi. Kufaulu ambako ni kuzuri ni kufaulu kwa wewe kuingia janna. Lakini haya maisha ya dunia yote tunayoyaona haya maisha ya dunia, utakuwa na majumba, utakuwa na magari, utakuwa na viwanja, utakuwa unamiliki vitu mbalimbali, biashara. Usifikiri ya kwamba wewe ndiye umefaulu. Hapana, bali yule aliyefaulu ni ambaye anashikamana na maamrisho ya Allah, anaswali, anafunga, anatoa zaka, sadaka, anawatii wazazi, anawaheshimu waliomzunguka. Basi huyu akijipamba na sifa ambazo Allah kaelekeza katika Qur'an, akashikamana na yale ambayo mtume kamletea na akaepukana na yote ambayo mtume kamkataza, huyu ndiye aliyefaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tunamwomba Allah subhanahu wa taala atujalie tuwe ni ambao tutakuwa ni wenye kushikamana na yale mazuri, ni wenye kushikamana na yale ambayo yatatufanya sisi tukubalike na tupendeke mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na tunamwomba Allah tuepushe na kuwa miongoni mwa waliopata hasara, kuwa miongoni mwa waovu na kuwa miongoni mwa wale ambao wasiopendeza mbele ya Allah subhanahu wa taala. Tujitahidi, tuandae nafsi zetu, tujitazame wenyewe. Je, tumeandaa lipi kwa ajili ya kesho? Tumeandaa lipi kwa ajili ya akhira yetu? Fanya yale mazuri ambayo yatakayokusaidia hapa duniani, kaburini na kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullah.